Russia yapendekeza makao makuu ya UN yaondolewe Marekani na kuhamishiwa nchi nyingine. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema pendekezo la kuhamisha makao makuu ya Umoja Mataifa kutoka New York hadi nchi nyingine ni wazo zuri na linafaa kuzingatiwa. Sergei Lavrov ambaye yuko mjini New York amewaambia waandishi wa habari kando ya mkutano usio rasmi wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, itakuwa vyema sana ikiwa Umoja wa Mataifa utahamisha makao yake makuu kutoka New York na kuupeleka mahali pengine popote. Kuhusiana na suala hilo, Dmitry Peskov, msemaji wa ikulu ya Kremlin, amesema wazo la kubadilisha makao makuu ya Umoja wa Mataifa kutoka New York hadi nchi nyingine linaweza kutathminiwa. Akizungumzia tatizo la utoaji visa linalosababishwa na Marekani kwa jumbe za kidiplomasia na timu za vyombo vya habari vya nchi mbalimbali, msemaji huyo wa Kremlin amesema Russia haiko peke yake katika tatizo la utoaji wa visa unaokwamishwa na Marekani ikiwa ni mwenyeji katika Umoja wa Mataifa. Kuhusu hatua ya kutowapatia visa waandishi wa habari wa Russia wanaokusudia kwenda kufanya kazi katika Umoja wa Mataifa, Peskov amesisitiza kwa kusema hili ni suala linalohitaji majadiliano mazito na nchi ambazo nazo pia zinalalamikia vikali suala hili. Kabla ya hapo, waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov alielezea kuwa ni ujinga hatua ya Marekani ya kukataa kutoa visa kwa waandishi wa habari wa Russia. Kwingineko, droni ya Marekani yaanguka katika viunga vya Moscow, mji mkuu wa Russia. Ndege moja isiyo na rubani iliyotengenezwa nchini Marekani imeanguka katika mji wa Noginsk karibu na Moscow, mji mkuu wa Russia. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Sputnik ambalo limewanukuu maafisa wa mji wa Noginsk ulioko karibu na Moscow wakisema kuwa ndege hiyo isiyo na rubani iliyotengenezwa Marekani imeanguka katika eneo la wazi lisilo la makazi ya watu. Vyombo vingine vya habari vya Russia vimeripoti kuwa ndege moja isiyo na rubani ambayo ilikuwa imebeba mada za milipuko na ambayo inadhaniwa ni aina ya UJ-22 imeanguka karibu na Moscow, mji mkuu wa Russia. Vyombo hivyo vimesema kuwa droni hiyo iliyokuwa imejaa mada za milipuko imeanguka katika umbali wa kilomita 480 kutoka kwenye mpaka wa Ukraine. Noginsk ni mji ulioko umbali wa kilomita 33 mashariki mwa Moscow na una wakazi wasiopungua 103,000. Ni vyema kusema hapa pia kwamba mashirika mawili tanzu ya viwanda vya kijeshi vya Russia yanafanya kazi kwenye mji huo. Hayo yamekuja huku mzozo baina ya Marekani na Russia ukizidi kuwa mkubwa. Akizungumza Jumapili ya juzi, Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Russia, amesema hatutasahau, hatutaisamehe Marekani kwa kukataa kuwapa visa ya kuingia waandishi wa habari waliokuwa na nia ya kuandamana naye katika ziara yake ya kikazi mjini New York. Alisema hayo wakati anajitayarisha kuongoza mikutano ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa baada ya nchi yake kuchukua urais wa baraza hilo mwezi huu wa Aprili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, bajeti ya kijeshi ya nchi mbalimbali duniani imeongezeka kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa kutokana na sababu kadhaa kama vile mfumuko wa bei, vita vya Russia dhidi ya Ukraine na jitihada zinazofanywa na Marekani ili kutimulia kivumbi China. Tovuti Deutsche Welle imeripoti kuwa matatizo zaidi, fedha zaidi. Hayo ndiyo maelezo muhimu kutoka katika data zilizotolewa Jumatatu na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm inayoitwa SIPRI, inayoongoza kwa masuala ya usalama duniani. Katika mwaka uliopita wa 2022, watafiti walisajili ongezeko la asilimia 3.7 kila mwaka katika matumizi ya kijeshi duniani kote. Hii ni rekodi ya kihistoria kuwahi kusajiliwa kuhusu ongezeko kubwa la matumizi ya kijeshi ya nchi mbalimbali duniani. Bila kujali kama uchumi unafanya vyema au vibaya kuliko ilivyotarajiwa, rasilimali za kifedha za jeshi zinaongezeka ikilinganishwa na miaka iliyopita, amesema Nan Tian, mtafiti mkuu wa SIPRI ambaye amekuwa na nafasi muhimu katika utayarishaji wa ripoti hiyo. Amesema kwa mtu anayefuatilia matukio ya kimataifa, kuongezeka maradufu kwa bajeti za matumizi ya kijeshi duniani si jambo la kushangaza. Vita vya Russia dhidi ya Ukraine vimezifanya nchi za Ulaya kutazama upya bajeti zao za kijeshi. Nchi mbalimbali aidha zilitangaza bajeti zao mpya za matumizi ya kijeshi tangu kuanza kwa mashambulizi ya awali ya makombora ya Russia dhidi ya miji mbalimbali ya Ukraine Februari 24 mwaka jana. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, ndege zisizo na rubani zilizotumiwa kushambulia kambi ya meli ya Bahari Nyeusi huko Sevastopol usiku wa Aprili 24 zilizinduliwa kutoka kwenye mji wa bandari wa Odessa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Jumatatu. Taarifa hiyo inasema uchambuzi wa njia za ndege zisizo na rubani za Kiukraine ulifunua kwamba zote zilizinduliwa kutoka kwenye maji katika bandari ya Odessa ambayo iliteuliwa kwa utekelezaji wa mpango wa nafaka wa Bahari Nyeusi. Ziliwekwa katika ukanda wa kibinadamu ambayo pia hutumika kusafirisha bidhaa za kilimo kutoka Ukraine, wizara hiyo ilisema. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilipanga kuanzisha mashambulizi yao yaliyokuwa yakisubiriwa kwa muda mrefu katika jumba la maonyesho la kusini la operesheni mwezi ujao, gazeti la New York Times limeripoti Jumatatu likinukuu nyaraka za Pentagon zilizovuja. Kulingana na gazeti hilo, Ukraine itatayarisha brigedi 12 za wanajeshi wapatao 4,000 kila moja ifikapo mwisho wa Aprili ili kuzindua mashambulizi dhidi ya upande wa kusini. Nchi za magharibi sasa zinatoa mafunzo na kusambaza brigedi 9 kati ya 12. Kwa mujibu wa gazeti la New York Times, maafisa wa Marekani wanaamini kuwa hakuna uwezekano kwamba mashambulizi hayo yatasababisha mafanikio makubwa na mabadiliko makubwa ya hali katika uwanja wa vita. Mada ya uwezekano wa kukabiliana na Ukraine imekuwa ikiletwa mara kwa mara na vyombo vya habari katika miezi ya hivi karibuni. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi hapo awali ilisema kwamba mijadala ya wazi ya nchi za magharibi kuhusu mzozo ujao wa Ukraine yalithibitisha kuhusika kwao moja kwa moja katika mzozo huo. Vyombo vya habari vya Marekani viliripoti hapo awali kwamba Pentagon na idara ya haki ya Marekani zilianzisha uchunguzi kuhusu uvujaji wa nyaraka za siri kuhusu mipango ya Washington na NATO ya kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine kabla ya mashambulizi dhidi ya Urusi. Nyaraka nyingi juu ya ratiba za usambazaji wa silaha na nguvu ya vikosi zilivuja kwenye mitandao ya kijamii pamoja na Twitter na Telegraph. Jack Teixeira mwenye umri wa miaka 21, mwanachama wa walinzi wa kitaifa wa ndege, alikamatwa Aprili 13 kuhusiana na kesi ya uvujaji. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanajeshi wa Ukraine wamekusanya wafanyakazi na vifaa vya kutosha kwa ajili ya mashambulizi katika eneo la Krasny Liman, lakini ndege za Urusi na mizinga inawanyima adui kusonga mbele. Wanamgambo wa Lugansk People's Republic Mwanamgambo wa Lugansk People's Republic Luteni Kanali mstaafu Andrei Marochko amesema Jumanne. Anasema uchambuzi wa mkusanyiko wa vikosi vya kijeshi vya Ukraine, nguvu zao za namba, silaha na vifaa vinavyopatikana vinapendekeza kwamba adui kwa sasa na kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya kukabiliana na eneo jembamba. Afisa wa Lugansk People's Republic alisema akinukuu data ya kijasusi ya Kirusi. Mashambulizi ya kila siku ya ndege za kivita za Urusi na makombora yanaleta tishio kubwa kwa jeshi la Ukraine, na kwa hivyo amri yake ya kijeshi haijathubutu kutekeleza dhamira yake kikamilifu hadi sasa, Marochko aliongeza. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Russia Today yasema Ulaya imekuwa koloni la Marekani katika kadhia ya Ukraine. Channel ya televisheni ya Russia Today imeeleza katika ripoti yake ya uchambuzi kuhusu maandamano ya kupinga vita yaliyofanywa na watu kote barani Ulaya kwamba Ulaya imekuwa koloni la Marekani katika kadhia ya Ukraine. Nchi za Magharibi na hasa Marekani zimezidisha mashinikizo ya vikwazo dhidi ya shirikisho la Russia na kuipatia serikali ya Kiev kila aina ya silaha nyepesi na nzito, hatua ambayo si tu haijasaidia kuhitimisha vita vya Ukraine bali imechochea na kukoleza zaidi moto wa mapigano katika nchi hiyo. Ugo Mati, mhadhiri wa chuo kikuu, amesema katika mahojiano na kituo cha television cha Russia Today kwamba tangu vilipoanza vita vya Ukraine, Italia ikiwa ni mwanachama wa shirika la kijeshi la NATO imetoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, lakini sidhani kama hatua hizi zina maslahi kwa Italia na NATO. Mati ameongeza kuwa vita hivyo vinayanufaisha makampuni ya kutengeneza silaha tu nchini Marekani kama vile Lockheed Martin, na kwamba wanaonufaika na vita hivi ni makampuni yanayotengeneza silaha na zana za kivita. Mhadhiri huyo wa chuo kikuu nchini Italia amedokeza kuwa Marekani ina hamu kubwa ya kuendeleza vita, na kwa sababu ya maslahi hayo, jitihada zote zilizofanywa kwa ajili ya kuleta suluhu zimeyoyoma. Wakati huo huo, Ulaya haipati manufaa yoyote, lakini kila inachokifanya ni kwa ajili ya maslahi ya makampuni ya utengenezaji silaha ya Marekani. Vifurushi hivyo ni pamoja na euro milioni 900 za msaada wa kijeshi. Aidha, serikali ya Rome imepanga kutoa mafunzo ya kijeshi kwa vikosi vya Ukraine. Hata hivyo, tangu mwaka jana kumekuwa na maandamano mengi nchini Italia ya kupinga upelekaji silaha na zana za kijeshi nchini Ukraine. Mnamo mwezi Novemba, maelfu ya watu walimiminika kwenye barabara za mji mkuu wa Italia, Rome, kutaka kukomesha upelekaji misaada ya kijeshi nchini Ukraine. Waandamanaji walitangaza kuwa hatua hiyo inaathiri uchumi wa nchi yao.
Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vifaa vya NATO vilivyotolewa kwa vikosi vya serikali ya Kiev vinashindwa kufanya kazi vizuri katika hali ya hewa ya ndani ya jeshi la Ukraine na inajaribu kutumia wahamiaji wakuu wa Sovieti kuondoa majeruhi katika uwanja wa vita. Luteni Kanali mstaafu Andrei Marochko amesema Jumatano. Anasema kwa sababu ya uhaba mkubwa wa vifaa maalum na uwezo duni wa nchi kuvuka ulioonyeshwa na wabebaji wa wafanyakazi wa kivita wa magharibi, wanamgambo wa Kiukraine wameanza kutafuta uwezekano wa kupata MLTB za Sovieti kwa vitengo vyao vya matibabu, afisa Lugansk People's Republic alisema akinukuu data ya kijasusi ya Urusi. Wafanyakazi wa matibabu wa Kiukraine kwenye uwanja wa vita wanajaribu kukubaliana na maafisa wa vitengo vingine juu ya kubadilishana vifaa au kuomba wahamishaji wakuu wa madhumuni anuwai angalau kwa kipindi cha matope. Kwingineko, mashambulio ya kudumu ya wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo lililo karibu na kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia ni ugaidi wa kimataifa. Yevgeny Balitsky, kaimu gavana mkuu wa Zaporizhzhia, amesema katika kumbukumbu ya miaka 37 ya ajali ya nyuklia ya Chernobyl. Anasema leo ni kumbukumbu ya miaka 37 ya ajali iliyotokea kwenye kituo cha Chernobyl, kinu cha nyuklia, tarehe ya huzuni kwa CIS nzima, wakati kwa dakika moja ulimwengu ulijipata ukingoni mwa janga la nyuklia. Afisa huyo aliongeza kuwa janga kama hilo haliwezi kurudiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wakati hayo yakiendelea, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning amesema Jumatano kwamba pande zinazohusika katika mzozo wa kijeshi nchini Ukraine zinapaswa kujitahidi kupunguza hali ya wasiwasi badala ya kuongeza mafuta kwenye moto huo. Anasema kuhusu mgogoro wa Ukraine, wahusika wanapaswa kupunguza hali ya wasiwasi badala ya kuongeza mafuta kwenye moto na kukuza suluhisho la kidiplomasia kwa mzozo huo badala ya kuzidisha hali hiyo, alisema akijibu ombi la kutoa maoni juu ya hatua ya Uingereza kusambaza makombora ya mizinga ya uranium iliyopungua kwa vikosi vya jeshi la Ukraine. Waziri wa nchi wa Uingereza anayeshughulikia majeshi James Heappey alisema katika jibu la maandishi kwa swali la mbunge wa chama cha Alba Ken MacAskill kwamba mizinga Challenger 2 inayotolewa na Uingereza na risasi za uranium DU zilizoisha zilizotolewa kwa Ukraine sasa ziko chini ya udhibiti wa wanajeshi vikosi vya Ukraine, na Wizara ya Ulinzi ya Uingereza haifuatilii maeneo ambayo duru za mitambo hiyo zinafukuzwa na AFU nchini Ukraine. Kulingana na Heappey, hakuna wajibu kwa Uingereza kusaidia kuondoa duru za uranium zilizopungua zilizorushwa kutoka kwenye mizinga Challenger 2 na vikosi vya jeshi vya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Jeshi la Ukraine litaanzisha mashambulizi yake baada ya Mei 2 mvua itakapoisha, mwanzilishi wa Wagner PMC Yevgeny Prigozhin amesema. Anasema ni nini kinatokea kwa mashambulizi ya Ukraine? Mvua inanyesha leo. Mvua ya mwisho inatarajiwa Mei 2. Wiki nyingine inahitajika kwa upepo kukausha udongo. Baada ya hapo jeshi la Ukraine litakuwa tayari kusonga mbele. Je, Mei 9 kuharibu likizo? Labda ndio au labda la, alisema akijibu swali la vyombo vya habari. Jibu la Prigozhin liliweza kuchapishwa kwenye mitandao yao ya Telegraph. Aliongeza kwamba jeshi la Ukraine liko tayari na liko tayari, mashambulizi ya Ukraine hayaepukiki. Uwezekano wa kushambulia dhidi ya Ukraine umejadiliwa kwenye vyombo vya habari kwa miezi kadhaa na tarehe tofauti zimetajwa. Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilisema hapo awali kwamba uvumi wa wazi wa nchi za Magharibi kuhusu shambulio linalokaribia la Ukraine ulionyesha kuhusika kwao moja kwa moja katika mzozo huo. Kwingineko, Prigozhin kuna jambo lingine ambalo ameliongeza. Anasema wakati vita vya umwagaji damu vikiendelea huko Artemovsk, mji unaojulikana nchini Ukraine kama Bakhmut, idadi kubwa mamluki wanaozungumza Kipolish wameingia mjini. Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner, amesema. Anasema vitengo vya adui vilivyofunzwa vyema sasa vinatupwa Bakhmut. Hotuba ya Kipoland siku nzima. Wakati nilikuwa nikisema kulikuwa na mamluki wachache, sasa kuna idadi kubwa yao. Vikosi maalum vya Ukraine, vita vya umwagaji damu vingi vinaendelea, alinukuliwa akisema kupitia vyombo vyake vya habari. Anasema tutadumu huko Artemovsk kwa wiki nyingine 2 au 3, mradi tu kuna angalau risasi moja kwenye jarida la bunduki, Prigozhin aliendelea kusema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Prigozhin pia ameongeza jambo lingine. Njia panda muhimu za Artemovsk inayoitwa Bakhmut huko Ukraine bado hazijachukuliwa chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi, lakini vitengo vya Urusi tayari viko karibu nayo. Anasema njia hii ya barabara bado haijachukuliwa na sisi tuko karibu nayo, alisema akitoa maoni juu ya habari kwamba vikosi vya Kirusi vimekaribia kuchukua udhibiti wa Artemovsk kufikia njia muhimu za jiji.
Kulingana na channel ya Telegraph ya vyombo vya habari vya Prigozhin, mfanyabiashara huyo pia alisema kwamba hata ikiwa vikosi vya Urusi vitadhibiti njia panda, kutakuwa na tiki kwa vikosi vya Ukraine kwa sababu barabara zinabaki magharibi katika eneo la Ivanovsky. Anasema wao ni wabaya, ni wagumu, tunawapiga kila siku, lakini adui anaweza kutupa akiba, Prigozhin alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vikosi vya jeshi la Ukraine vinatuma tena vikosi vitatu pamoja na brigedi moja ya anga karibu na Orekhov na Gulyaypole. Wanatarajiwa kuwasili kabla ya mwisho wa wiki hii, Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Are Together with Russia, amesema Jumatano. Anasema usambazaji upya wa wapiganaji wa Kiukraini kwenye sehemu ya mstari wa mapambano karibu na Orekhov na Gulyaypole sasa unaendelea. Alifafanua kuwa vikosi hivi vya Kiukraini vinatumwa tena kutoka Pavlograd katika mkoa wa Dnipropetrovsk na vile vile kutoka mkoa wa Poltava ambapo brigedi za 46 na 116 zimefungwa kabisa. Siku ya Jumatatu, Rogov alisema kwamba Ukraine imeongeza kundi lake la vita katika ukaribu wa moja kwa moja na mstari wa mawasiliano karibu na Gulyaypole hadi wanaume 12,000. Kwingineko, wanajeshi 40 wa Urusi wamerejea kutoka kifungoni kufuatia mazungumzo yaliyofanyika, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imewaambia waandishi wa habari siku ya Jumatano. Wanasema mnamo Aprili 26, kama matokeo ya mchakato wa mazungumzo, wanajeshi 40 wa Urusi ambao walikabili hatari ya kifo wakiwa utumwani walirudishwa kutoka eneo lililodhibitiwa na serikali ya Kiev. Wanajeshi walioachiliwa watapelekwa Moscow na ndege ya usafirishaji wa kijeshi ya anga ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wanachama watatu kutoka Jamhuri ya Watu wa Lugansk wameachiliwa kwa kubadilishana wafungwa, mkataba makubaliano yaliyofanywa kati ya Urusi na upande wa Ukraine. Victoria Sidorkova, mchunguzi wa haki za binadamu wa Lugansk People's Republic, amesema Jumatano. Wakati hayo yakishika kasi, vikosi vya mashambulio vya Urusi vimeendelea kuteketeza wanajeshi wa Ukraine na mamluki huko Artemovsk, huku askari wa miavuli na wapiganaji wa kusini wakitoa uungaji mkono wao upande wa siku iliyopita wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.